Nipo na Feti pamoja na Violet. Hawa ni nyota wa Simba Queens. Nataka tupige nao story mbili tatu kuhusiana na timu yao, hususan tunafahamu wametoka kushiriki michuano ile ya CECAFA na sasa hivi wamerejea, maandalizi ni kuelekea ngao pamoja na mapambano kwa ajili ya ligi kuu ya wanawake. Mambo?
Poa.
Uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Violet, vipi?
Poa.
Uko vizuri kabisa?
Niko poa.
Nianze na Feti. Ethiopia palikuwaje? Palikuwa na hali ya namna gani mpaka mnafikia hatua mlioishia?
Kwa sisi cha kwanza nasema kwamba kwenye hali ya hewa ilikuwa kidogo inatusumbua, lakini na imani kupitia hichi ambacho tumekifanya na tumeenda kucheza mashindano kule na tumeona timu za wenzetu ziko vipi na pia tumejifunza vitu vingine na sehemu ambayo tumekosea, na imani pia makocha wameona na watafanyia kazi sehemu ambayo tumekosea, na sisi pia wachezaji kama wachezaji tutajitafakari, tuangalie wapi tumeteleza ili tuweze kusahihisha tuwe vizuri zaidi zaidi ya jana.
Sawa sawa, nigeukie kwa upande wa Violet. Ni mara ya pili Simba Queens mnashiriki michuano ya namna hii. Safari hii kulikuwa kuna utofauti gani na mara ya kwanza?
Mashindano yanabadilika, timu zinakuwa, timu zina wachezaji, zinacheza vizuri. Kwa hiyo mashindano ya mwaka huu ni tofauti na mashindano yote ambayo tumecheza ya hapo awali. Na hali ya hewa kidogo imetukosti, tumechelewa sana kuadapti hali ya hewa ya kule, na ndio maana imetupelekea tukapata matokeo magumu ya michezo ambayo tumecheza. All in all, tumekuja tunajipanga na ngao na ligi ili tuweze kufanya vizuri, tuweze kurudi tena katika mashindano ya CECAFA.
Sawa, nataka wote kwa pamoja mjibu hili swali. Rais Samia ni mwanamke mwenzetu, ndo mama yetu, lakini pia anafanya sapoti na sapoti michezo wa kutoa goli la mama kwa upande wa timu ya wanaume. Nyinyi mnasemaje kwa upande nyinyi ni wanawake, mmewakilisha Tanzania katika michuano hiyo ya kimataifa, lakini hamjapata kitu, lakini leo bahati nzuri mdau amejitokeza, ameweza kuwasapoti. Neno lenu ni lipi kwa ajili ya kumfikia yeye?
Kwa mimi neno kubwa ambalo naweza nikalitoa, kwa sababu tunajua mama yetu anapenda michezo na sio mara ya kwanza kutusapoti na huwa anatufuatilia sana, na imani kupitia hiyo soka la kiume anavyofanya hicho kitu, lakini hata pia kwa wanawake pia amekuwa ni mtu ambaye anawekeza nguvu zake kubwa sana. Kwa hiyo kupitia rais wetu mama yetu Samia Hassan Suluhu, na imani anatuona na tunapambana na haya mashindano kama sikosei yalikuwa yameanzia kwenye jina lake. Kwa hiyo nina imani ameona, na nina imani kupitia haya mashindano huko mbeleni huenda ikawa hata yeye pia akajitokeza na akafanya kama anavyofanya kwa wanaume.
Akifanya kama ambavyo anafanya kwa wanaume, naishia hapo, naanzia hapo alipoishia Feti. Mtamsapoti, mtampa moyo?
Lazima tunampa moyo, lazima tumsapoti kwa sababu naye ndo anatusapoti na yeye ni mwanamke kama sisi. Kwa hiyo tukiona ameweka nguvu kwetu sisi, lazima na sisi tupambane kwa ajili yake.
Sawa, tumalizie. Mnakwenda kwenye ngao. Mmeona ratiba imetoa kwa uzuri kabisa, inaanza michezo hii ya ligi ya wanawake. Pengine mnawaambia nini wana Simba, lakini pia ukiacha michezo ya ngao, lakini pia kwenye upande wa ligi kuu ya Tanzania bara msimu huu?
Kwa ninachowaambia mashabiki wetu wasituchoke, waendelee kutusapoti. Kama wanavyojua, mtu yoyote anayejua mpira, haya ni matokeo kama matokeo mengine na hatujapanga sisi kupoteza. Na imani hata sisi pia na hata wengine matarajio yao yalikuwa ni makubwa sana kutuona sisi tunafika hatua kubwa zaidi kwa sababu ndo walivyozoea, lakini siku hazifanani. Sometimes Mwenyezi Mungu anapanga ya kwake na sisi tunapanga ya kwetu. Kwa hiyo na imani kupitia hichi ambacho tumekifanya tutajirekebisha na tutajifunza kupitia yale makosa ambayo tumeyafanya na tutafanya vizuri ili kuwakilisha nchi yetu pamoja na Simba yetu kwa ujumla, na pia mashabiki waendelee kutusupport. Sisi ni Simba Queen na tutaendelea kuwa Simba Queen na tutaendelea kufanya vizuri na tutaendelea kuwakilisha kila sehemu inshallah.
Mashabiki wa Simba pamoja na Watanzania baada ya kuona mmetolewa katika michuano ya kimataifa wanatamani kuiona timu yao ikirejea kwa nguvu. Mpo tayari kufanya hicho kitu?
Mimi na tunawaahidi tunaanza na ngao, tunajipanga vizuri ili kuweza kufanya vizuri katika michezo yetu ya ngao. Cha kuwaomba wasivunjike moyo, wawe na imani na timu yao na wazidi kutusapoti kama walivyokuwa wanatusapoti tukifanya vizuri. Ndio.
Mimi niwashukuru sana, niwatakie majukumu yenu mema.
Amin inshallah.
Bana, Mtazamaji, hao ni nyota wa Simba Queens, nikizungumza nao mawili matatu, lakini pia ni baada ya kukabidhiwa fedha zile za goli la mama, ambako ni mdau wa michezo Salim Kikeke amejitolea. Tunafahamu alitangaza kila goli ambalo atafunga basi atatoa 500,000 kama sikosei, na ahadi yake ameweza kuitimiza siku hii ya leo. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera yuko Adam Almasi. Endelea kufuatilia Kishamba TV.